Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wataalamu wa mambo. Hawa ni wadaku wa hapa Bongo nchini Tanzania. Wameweza bwana kugundua hili swala ambalo Diamond Platnumz anakuwa analifanya kwenye matukio aina tofauti tofauti. Matukio aina tofauti tofauti. So unajua tena hapa Bongo wanasema kwamba wape picha tu, caption watoweka wenyewe. Wewe cha msingi wape picha, caption maelezo wataandika wenyewe. Sasa kuna picha hapa katika matukio tofauti tofauti ya Diamond Platnumz akiwa anaonekana ana nguo suruali aina moja. Yaani suruali inaonekana inarudiwa rudiwa kwenye matukio aina nyingi nyingi kweli. Na Diamond tunafahamu ni moja kati ya watu ambao walituonesha sehemu ambayo anatunza nguo, makoti, viatu, kofia. Unaona kwa kweli ana nguo mwamba nyingi sana. Ana nguo nyingi sana na anasema yeye akivaga waga harudii nguo. Waga harudii nguo. Sasa watu wanashangaa kwamba inakuwaje tena bwana katika sasa haya matukio mweza kurudia nguo. Tutakuja tuone comment za watu. Kila mmoja ameonekana kuzungumza lake kuhusiana na hili tukio. By the way ni kwamba kwenye video ya Zuchu Diamond alionekana na hiyo suruali, lakini kwenye alipokuwa yuko kwenye alikuwa Insta live alipokuwa akipiga EP yake ya 4, alikuwa na act kama DJ. Unaona vile vile kama msanii alikuwa amevaa pia hiyo suruali, lakini vile vile hapa kuna video nyingine tena hapa, ilikuwa video gani hii? Alikuwa ameivaa hiyo suruali, lakini pia kuna hii video ambayo alikuwa anacheza na Zuchu, pia alikuwa ameivaa hiyo suruali. Sasa kuna baadhi ya watu wanaamini hii suruali ni moja, lakini kuna wengine ambao wanakataa na kusema hizi suruali ni tofauti tofauti. Swali na kuachia wewe mwana Together kwamba uweze kuniambia jibu, hiyo suruali ni moja au ni tofauti tofauti? Huyu hapa anajiita Ninamasi Official anasema kwamba jinsi ya 4 hiyo. Ricky akaja akasema kwamba hata hazifanani kwa sababu kwamba ni hiyo hiyo, Wasafi wanaedit mno, huwezi elewa. Huwezi elewa, najua kwamba wapiga picha wa Wasafi wanaedit sana picha. Kwa mtu anaweza akawa amevaa hiyo hiyo suruali lakini picha zinavyoeditiwa anatoka tofauti tofauti na unaweza kazania ni tofauti. Lakini ukiangalia sasa kiukweli mimi mwenyewe nachanganyikiwa, hii suruali ni moja au ni mbili tofauti? Hii suruali ni moja kwangu mimi binafsi, hii suruali ni moja kwa sababu ukiangalia tobo liko pale pale na hili tobo jingine la juu liko pale pale, yani tobo la gotini lipo gotini na tobo la juu lipo kwa juu. Alafu ukiangalia pia hawezi akanunua eti suruali za hivi zote ziwe chini zimeachia, chini kama ina zipu hivi, alafu zote tobo liwe aina moja. Yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hapa nadhani tu kama huyu hapa alivyosema ni kwamba kamera ndo ni tofauti, yani katika kuedit ndo tofauti tofauti, yani ametokea katika muonekano tofauti tofauti, lakini suruali naona ni moja. Sasa kwamba hamna bwana, hata rangi jamani hamuoni. Mnakumbuka hata kipindi kile ambapo Hamisa Mobetto amepiga picha, picha za Wasafi zinaonyesha Hamisa Mobetto alikuwa vingine, lakini vile vile picha ambazo zilipigwa na Clouds Media pia zilikuwa ni aina tofauti. Kwa hiyo manake watu wakasema kwamba kuna kuedit sana siku hizi, editing zipo sana yani. Kwa sababu jinsi kama hiyo huwezi kuniambia eti mtu alikuwa anachukua jinsi nne zote tofauti tofauti, jinsi nne alafu yani muonekano ni ule ule, ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeingia sasa kwamba hii suruali ni moja na rangi kamili ni hiyo suruali hiyo ya kwanza, hizo zingine zote ni filter tu. Umeingia sasa kwamba sawa, hata wewe naona kwamba hata wewe naona ni filter tu. Kwa sababu kwamba hazifanani. Umeingia sasa kwamba hapo hapo anakuambia eti ana kabati la nguo nyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema suruali ni moja, editing tu, wamejitahidi kudanganya lakini wapi. Unaona suruali jamani ni moja, suruali ni moja. Yaani ile kubali mkatae, wana together piga wagaragaza, suruali ni moja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba we lini umevaa nguo moja alafu ukaitupa?
Au msanii gani duniani anafanya hivyo? Huyu mwingine anasema kwamba hiyo inaitwa kauka nikuvae. Mwingine anasema kwamba zipo nyingi kwenye kabati za aina hiyo, msishangae. Kwa sababu kwamba wanachoka nao kuvaa muda wote, so wanaamua tu kutupia tupia tu jamani. Kwa sababu kwamba suruali moja kama muosha magari. Kwa sababu kwamba kumekucha du, mnachunguza mpaka sio poa. Kwa sababu kwamba hii suruali siku akiita press conference itaongea mengi mno, maana imechoka sana. Eti suruali bwana, siku Diamond Platnumz akiita press conference basi itaongea mno. Kwa sababu kwamba sasa wewe unadhani Mondi ana jinsi moja ama? Anasema kwamba ngoja ataonesha duka lake soon. Yani kabati. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kinguo hiko kina pupa, Kwamba kwa hiyo kinguo hiko kinakupa nguvu wewe kusema pesa ana. Okay. Kwamba kwa hiyo hiyo nguo inakupa nguvu wewe ya kusema kwamba Diamond hana pesa. Sasa kwamba hiyo inaitwa kauka nikuvae. Kwa sababu kwamba alianza kwanza kushuti nayo then ndio akaivaa kwenye Insta Live. Kwa sababu kwamba jamani, siaje mwanaume DM anitongoze. Sasa kwamba niamini kweli maombi kutoka kwa mchungaji wangu yamejibiwa. Kwa sababu kwamba sasa kama ni expensive unataka aichome moto, kwani washing machine hamna? Sasa kwamba sasa jinsi lake asilivai jamani, alafu huwa anazo nyingi, raba nyeupe anazo nyingi. Watu mkawa mnasema eti anarudia sana, akaonesha. Sasa subirini muje muoneshwe pia jinsi. Kwa sababu kwamba kwani kuna tatizo gani? Mbona Konde Boy alikuwa anavaa sare sare ya kifua, sare sare ya kifua wazi all the time. Sasa kwamba bosi wako hajaingia trending, shida nini? Kwa sababu kwamba sisi sasa si yake jamani, kwani akirudia kuna shida gani? Angekuwa kazima tungesema avae mara moja arudishe, ila kwa vile ni yake anaweza kuvaa hata mwaka mzima. Kwa sababu kwamba Mondi ana akili sana, tena sana, zaidi ya sana. Anajua tu nikifanya hivi lazima nitaongelewa tu. Anasema kwa hizi ni moja kati ya plan zake ili akae kwenye midomo yenu. Sio kwamba hajui, anajua. Kwa hiyo hapa ni kama kwamba so anajua kwa kama hapa nyimbo lazima itatrend tu, kwa sababu watu watataka kwenda kuangalia hiyo suruali vipi. Kwa sababu kwamba ina maana unataka kusema kaka ana suruali moja tu. Kwa sababu kwamba jamani alishawahi kusema kwamba arudiagi nguo. Mbona mna gubu?